Tarehe 21 mwezi wa kwanza mwaka huu majira ya saa 11 jioni katika Chuo cha Maendeleo ya Jamii Tengeru kijulikanacho kama CDTI kilichopo wilaya ya Arumeru mkoa wa Arusha kuliripotiwa tukio la unyanyasaji wa kijinsia kwa njia ya mtandao dhidi ya mwanafunzi mmoja wa kike ambapo jina limehifadhiwa, na polisi lilifanya uchunguzi wa shauri hilo mara moja na kukamata wanafunzi wawili wanaohusishwa katika tukio hilo ambao wanasoma mwaka wa tatu. Wanafunzi wao ni Efron Isaya, huyu ana miaka 32, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu wa Taasisi ya Maendeleo ya Jamii Tengeru, na Cosmas Robert, huyu ana miaka 26, ambaye pia ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu katika chuo hicho hicho cha Taasisi ya Maendeleo ya Jamii Tengeru. Upelelezi wa tukio hili unaendelea na mara baada ya upelelezi kukamilika, jalada litapelekwa katika ofisi ya mashtaka kwa hatua zaidi za kisheria. Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha linaendelea kutoa onyo kwa matumizi mabaya ya mitandao inayodhalilisha utu na desturi na heshima za Kitanzania.